Mnaojiongeza, na hata kina baba mpo na wapongeza ambao mnatumia vile vitambaa kutengeneza mabusati. Kuna yale mabusati ya kukanyagia miguuni Unajua, yale yote wanatumia tena vitambaa vile mabaki, wanatengeneza mabusati, wanapata hela, maana wamezipa taka nini?
Kabisa. Thamani.
Kwa hivyo ni yani hii jamani, hili ni darasa ambalo watu wanalipia. Lakini leo Bure kabisa.
Si tunalitoa bure kabisa.
Kwa hiyo utumie hii fursa ili iweze kusaidia kuzipa taka thamani, lakini na kuongezea kupata nini? Kupata kipato. Vyakula, chupa za vioo au za plastiki, vyuma vile, unasikia watu wanauza vyuma chakavu, ni sehemu ya taka ngumu. Lakini mbao, nguo na yale majani majani ambayo yanaanguka kutoka kwenye miti na mazingira kama hayo. Kwa hiyo moja kwa moja, sasa kwa nini tumezungumza habari ya usafishaji wa mazingira na udhibiti wa taka ngumu? Tunajua taka ni sehemu ambayo ni kero kama itakuwa kitu hakipo sehemu ambayo sahihi. Kwa mfano labda nielezee, napenda kuelezea kwa mfano ili tuelewe kwa sababu tunaishi kwenye mazingira.
Kabisa.
Mazingira ambayo tunasema yamestaarabika au ni masafi ama ni rafiki ni yale ambayo kila kitu kimepangiliwa kulingana na pale kinatakiwa kiwepo kitakuwepo. Na hatuzungumzi mazingira ya nje, hata ya ndani. Kwa mfano ndani unajua kama ni sebuleni labda kutakaa viti au masofa na meza, hatutegemei labda tutaona mpangilio mwingine, labda si vitu vimetupwa viko chini, na maana pale tayari vitu havipo kwenye utaratibu. Kwa hiyo katika utaratibu hata mazingira ya nje, kwa maana ya takataka zikiwa katika sehemu zimerundikana au zimetupwa kiholela, maana yake ule ni uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo katika zana ambazo tutaenda kujifunza siku ya leo ni zana za kupunguza, kutumia na kurejeleza taka. Tunapozungumza kupunguza, kutumia na kurejeleza taka, hizo ni dhana tatu. Nitaidadafua moja moja ili tupate kuelewana na tujue tunatokaje katika kudhibiti taka ngumu kwa kulinda na kuhifadhi mazingira.